Katika dimba la KMC Complex, wenyeji ni KMC wakiwaalika wanarambaramba Azam FC ambao tangu msimu huu wa ligi umeanza Azam ameshuka dimbani mara mbili akiwa amepata sare mbili baada ya kusare na JKT Tanzania kwenye mchezo wa kwanza pamoja pia na Pamba Jiji katika mechi ya pili. Kabla ya kujikumbusha kile ambacho amezungumza kuelekea mchezo huo, tuungane na mchambuzi Musa Mtewele. Yeye atasikika hapa akizungumza na baadhi ya mashabiki kwa namna gani wanatazama mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa michezo ambayo inaendelea kuchezwa ikiwemo pia mchezo wa hii leo.
Umu, pasi na shaka unanipata vizuri hapo studio. Muda huu nimeweza kupita katika baadhi ya mitaa na kujua kile ambacho watu wanakizungumzia kuhusu mwendelezo ama mwenendo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Leo tunajua majira ya saa 10 itakuwa ni KMC dhidi ya Azam FC kwenye uwanja wa KMC Complex pale Mwenge jijini Dar es Salaam. Huyu ni mmoja kati ya wadau wa mchezo wa mpira wa miguu ambaye nimekutana naye. Atajitambulisha kwa majina, lakini pia tutaendelea kusikia maoni yake kuhusu ligi kuu namna ambavyo inaenda. Bana, mambo vipi?
Freshi.
Bana, pasi na shaka wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wa karibu na mchezo wa mpira wa miguu nchini Tanzania.
Nashukuru Mungu kwa kulielewa hilo.
Sawa. Sasa natamani kupata kile ambacho wewe unakiona kutoka kwenye mchezo wa leo majira ya saa 10 itakuwa ni KMC dhidi ya Azam FC. Namna ambavyo Azam wanacheza, namna ambavyo Azam wameanza ligi, namna ambavyo pia KMC wameanza ligi, tutarajie mchezo wa namna gani?
Kwanza kwa majina naitwa Makero Samuel. Kwa mwenendo wa ligi sasa hivi, kwanza nashukuru tu timu zote zimejipanga. Kila mechi inayochezwa ni mechi ngumu, kila timu imejipanga. Na ukizungumzia mchezo wa leo kati ya KMC na Azam ni mchezo mgumu kidogo. Pasina shaka kila timu pale inahitaji matokeo. KMC hajaanza vizuri sana, Azam yenyewe ndo kabisa mechi zake kidogo haziko sawa. Na ukizingatia Azam sasa hivi benchi yake la ufundi ni jipya na wapo katika hali ambayo sio nzuri, wametoka kuachana na mwalimu wao wa zamani, lakini wana benchi jipya sasa hivi. Tumeona hata mechi iliyopita ile wameponapona
Wameponapona ukiwa na maana gani?
wameponapona kwa sababu kuna mkanganyiko wa maamuzi ya mwamuzi mpaka Tatu Malogo mpaka wakafanikiwa kupata pointi moja.
Tatu Malogo hapo.
Lakini ukiangalia kwa uhalisia kidogo hali yao sio nzuri. Na leo na imani
Hali ya Azam sio nzuri ukiwa na maana gani?
hali ya Azam sio nzuri ikiwa na maana ya kukosa matokeo, kwa sababu usipopata matokeo sisi tunaamini kabisa hali yako sio nzuri. Wametoka kimataifa kule, hali yao kama tulivyoiona APR walichokifanya pale, wamewapoteza wakawatoa kwenye reli. Na leo kabisa mimi nawapa KMC nafasi kubwa, inaweza wakashinda hii mechi. Wasiposhinda basi wanaweza wakapata draw. Unakumbuka pale kuna mshikaji mmoja anaitwa Moli, ni yule kocha, ni kocha mmoja mzuri. Kwenye ligi yetu usipomtaja kocha Moli basi utakuwa hujautendea haki mpira wa Tanzania.
Bana, hayo ni maoni ya mdau akisema kwamba KMC ana nafasi ya kuibuka na ushindi, kama si ushindi basi walao wanaweza kaokota alama moja, lakini Azam haioni hiyo nafasi. Azam wanakwama wapi?
Ni hali ya kimichezo, ni hali ya mapito katika mchezo. Hawakuwa sehemu yoyote. Mnaona kwanza wametimia, wamefanya usajili mzuri, wana kocha mzuri aliyeondoka, hata sasa hivi naye anaonekana ni kocha mzuri, lakini hali ya upepo inaweza ikatokea labda saikolojia kwa wachezaji kulingana na matokeo walioyapata kutoka kwenye mechi ya kimataifa, lakini pia hawakwami, ila timu zimejipanga.
Azam hawakwami, timu zimejipanga. Hiyo ni namna ambavyo mitaa inazungumza kuhusu mpira, namna ambavyo watu wanauelewa mkubwa na mpira. Azam hawakwami, ila timu zimejipanga. Hiyo ni kauli kutoka mitaa, hiyo ni kauli kutoka mtaani, na sisi tunasema kwamba basi Azam haijakwama. Waliokwama ni wale ambao wanasema Azam imekwama, kwa mujibu wa mdau ambao tumetoka kuzungumza naye Makelo kwa majina.
Mimi nakushukuru Musa Mtewele kwa kuweza kuzungumza na mshabiki wa mchezo wa mpira wa miguu akizungumza kuelekea mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara hapo baadaye kati ya KMC dhidi ya Azam FC. Tumesikia mdau kile anachokuambia kwamba Azam hali yake ni mbaya, na hii ni baada ya kushuka dimbani mara mbili na kushindwa kupata alama zote tatu. Kama isingekuwa makosa ya kibinadamu ya Tatu Malogo, tungekuwa tunazungumza Azam ana pointi moja dhidi ya JKT Tanzania, lakini amedondosha alama tatu dhidi ya Pamba Jiji kwenye mchezo wa pili Tunafahamu ulikuwa ni mchezo wa kwanza kwa benchi jipya la ufundi, mchezo wa Pamba Jiji hii leo, mchezo dhidi ya KMC ni mchezo wa pili. Na jana kile ambacho alikizungumza kocha kwamba kwa sasa hivi anaamini hii leo ataondoka na alama tatu, kwa maana baadhi ya wachezaji walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa, takriban wachezaji watano tayari wamekwisha kurejea kwa ajili ya kuongeza nguvu. Shabiki amekwambia yeye leo anaondoka zake na KMC, anampa alama zote tatu, kama si tatu basi alama moja. Unahisi kwenye mchezo huu utakuwa ni mwendelezo wa Azam kuvuna alama moja kwa kila mchezo mpaka pale timu itakapoingia kwenye mfumo wa kocha?
Ni mechi ambayo kuna vitu chanya pia vinaweza vikatokea, kwa sababu ukiangalia Azam mpaka sasa hivi kwenye zile alama 6 ambazo walitakiwa zipate kwenye mechi mbili, wameweza kuvuna alama 2 tu. Manake kwenye mechi mbili zilizopita wamedondosha alama 4. Sasa alama 4 ni nyingi mno kwa Azam kwa sababu ya malengo makubwa ambayo wanayo msimu huu. Yaani na kila msimu, kwa sababu Azam malengo yake tunafahamu kwamba ni kushindana na Simba na Yanga kwenye zile nafasi tatu pale juu. Na mara nyingi ni ubingwa hata kama huwa hawatuambii, kwa sababu kuna msimu ule, msimu jana Zaka za kazi alituambia hapa kwamba wao ambacho wanakiangalia ni kila msimu ni kujaribu kuvuka alama walizokuwa nazo msimu uliopita. Lakini kwangu mimi naona ilikuwa ni kama propaganda, kwa sababu Azam mara nyingi ni timu ambayo wao kwa aina ya wachezaji, kwa aina ya investment ambayo wanayo, ukiachana tu na sisi kuwaweka kwamba ni timu ambayo pia inaweza ikawa na uwezo wa kuwania ubingwa, lakini bado hata wenyewe wanajua kabisa ubingwa ndo sehemu ambayo inawa identify wao kama klabu kubwa. Yaani ili tukuhesabu wewe ni klabu kubwa, ni klabu ambayo upo kwenye mstari wa Simba na Yanga, manake ni lazima tukuone kila msimu pale juu una uwezo wa kugombania ubingwa, na kukuweka kuwa wewe unagombania ubingwa ndo moja ya haiba ya kuwa ni wewe ni klabu kubwa. Kwa